Naam, leo tena nimekuja kukufundisha hapa kitu cha umuhimu zaidi. Kama kawaida, mimi naitwa Teacher Sauti ya Sifa. Hii hapa ni channel ya online, yani kimaanisha hapa YouTube, inaitwa Teacher Sauti ya Sifa. Leo nimekuja kukufundisha jinsi ya kufanya mpenzi wako au mwenza wako hakuone kwamba unamthamini, hakuone kwamba unamjali, hakuone kwamba unampenda, hakuone kwamba wewe ni mtu wa thamani sana katika maisha yake. Na hii ni kwa kupitia simu yako tu ya mkononi. Sasa utafanikishaje swala hilo ili mpenzi wako, mwenza wako, aidha mke wako, mume wako, demu wako, sijui bwana wako akuone kwamba unampenda kwa dhati kupitia simu yako ya mkononi? Ni kitu kidogo tu. Leo utakwenda kukufundisha application ambayo itakupa maneno mazuri sana uweze kumtumia mpenzi wako. Hii ni application ambayo inahusiana na wale watu ambao wanahitaji kuwa wapenzi au wale wapenzi, au kama kuna rafiki yako unaona umempenda, unataka umevutiwa nao, unataka awe mpenzi wako, utatumia application hii. Na ndio maana nimesema kwamba kupitia simu yako leo mpenzi wako au mwenza wako hatakwenda kukuona wewe ni mtu wa thamani sana, hatakupenda kuliko unavyodhani. Niseme tu kwamba takufundisha na nadhani utaelewa kabisa. Mimi kama nilivyosema naitwa Teacher Sauti ya Sifa. Hakikisha tunabonyeza neno lililoandikwa subscribe ili kuwa wa kwanza kupata video zangu kila ninapoweka. Twende nikakufundisha application hiyo inaitwaje, inapatikana wapi, itafanyaje mpaka kazi mpaka eti wewe uweze kupendwa na mpenzi wako, kupendwa na mdemu wako, kupendwa na mme wako na bwana wako. Unataka kujua? Njoo nikuoneshe. Okay. Sasa kama tulivyosema, takwenda kukuonesha application au jinsi ya kufanya mpenzi wako, mwenza wako hakupende. Yaani unachofanya wewe utaomba namba tu ya simu, lakini simu yako ya mkononi ndio itakusaidia kutongoza. Itakusaidiaje kutongoza? Ingia Play Store, Play Store ambayo ni hii hapa unaiona. Hii ni Play Store, umeiona Play Store. Ukishaingia hapo Play Store, andika message za mapenzi Play Store hapo. Ukishaandika, tafuta application moja ambayo utaipenda, lakini zeni mimi naona ambayo ni nzuri zaidi ni hii hapa, Love, I love you, lakini pia simulizi za mapenzi ndivyo inavyoitwa. Mimi nitaibonyeza ili nikuoneshe utawezaje sasa kumfanya mwenza wako akuone wewe ni wa thamani, wewe ni wa muhimu kwake, wewe unampenda. Kama unamtongoza basi ajue kabisa kwamba wewe una maneno matamu, yani paka ile imepitiliza kabisa. Kama ni chai basi imezidi sukari, kama ni asali imezidi utamu. Mimi nitabonyeza hii application I love you, simulizi za mapenzi. Ukifika pale Play Store andika simulizi za mapenzi, moja kwa moja utaipata hii application. Application inasema hivi: karibu, pata SMS moto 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 za mapenzi za kumtumia mpenzi wako leo. Ongeza ladha katika mapenzi yako kwa kutumia maneno matamu. Maona? Ongeza ladha katika mapenzi yako kwa kutumia maneno matamu yanayotoka katika application hii. Utastart. Nikisha start nakutana na vipengele kama nane vya usita. Yes, lakini ni nane. Cha kwanza nakutana mapenzi, cha pili upendo, cha tatu mahaba, cha nne SMS tamu, cha tano mapito, cha sita msamaha, cha saba ucheshi, cha nane utani. Inamaanisha kila unapoenda kwenye kipengele kimoja ukibonyeza utakutana na SMS za aina hiyo. Kama ni mahaba, nikibonyeza hapa kwenye mahaba, nianze kwanza mapenzi, mahaba, mahaba, tunaona kuna message nyingi sana za mahaba. Message moja wapo inasema hivi: maji hutonesha nisikiapo kiu, chakula hutonesha nisikiapo njaa, lakini wewe unifaa kwa kila kitu.
Umeona, ukimtumia mpenzi wako hiyo message ya mahaba, yule ambaye kabisa mmeshaungana naye vipi. Lakini pia ya nyingine inasema, najua unanipenda mpenzi wangu, lakini ulimbo wako unaniweka roho juu, angalau usiadaike na walaghai. Napenda mpenzi wangu, na wewe utasema nakupenda mpenzi wangu, mwa, yani umemchumu. Sasa kuna nyingine inasema hivi, niseme nini ujue nakupenda, nifanye nini ujue nakupenda, nikuite jina gani ujue ni wewe peke yako upo moyoni mwangu, hakika hakuna halio moyoni mwangu, ni wewe, nakupenda, nakupenda kutoka moyoni. Lakini nyingine inasema hivi, najua una kazi nyingi mpenzi, lakini muda wa kula umefika, nenda ukale, nenda ukale kwanza mpenzi. Umeona? Hizi ni message za mahaba kwa ule mpenzi ambao umemwambia nakupenda na akakwambia kwamba nakupenda, yani nakupenda pia au nakupenda na mimi pia nakupenda. Lakini pia kuna nyingine hapa, hakuna atakaye tutenganisha mpenzi wangu, ingawa wanafiki wanasema mengi, weka masikio yako pamba, achana nao, wana wivu wao mpenzi. Umeona? Umeona? Sasa wewe utakuwa unamtumia message kama hizi hapa, alafu ukitaka kuicopy message hapa hapa ameandika copy. Lakini pia ukitaka kumtumia mtu mwingine hapa hapa ameandika share. Ukibonyeza share hapa utaletewa application nyingi sana, labda umtumie mtu WhatsApp kama mnachat naye WhatsApp, kwenye message hapa. Umeona hadi message ipo hapa, unabonyeza tu hapo unamsendia. Lakini pia kama unataka kucopy una copy ta. Umeona? Nimesha copy, umeona hapa chini imeandika umecopy. Na kuja hapa kuna message sasa. Yes. Chumba si ndio huyu. Aha. Umeona? Umeona eh? Tulikuwa tunaendelea hapa, so umeona? Umeona tulikuwa tunaendelea na hizi message. Joto la mwezi alinitumia, joto la mwezi, joto la mwezi huu linatisha sana. Unataka upewe na nani ili upate nafuu? Chagua namba nikupe jibu. Mimi nikachagua moja, moja ikawa eti ni jini. La baadaye nichague mbili. Umeona? Sasa wewe hapa ile message ile utabonyeza akaka text hapa. Utabonyeza maandishi ta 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 ta. Umeona? Ushabonyeza maandishi haya, maandishi yabonyeza hata mara tatu. 1 2 3. Umeona? Yameleta hivyo afu una paste. Hizi hapo. Umeziona? Hii ndio ile message. Kwa hiyo ukituma hapa anaiona kule, hakuna atakayetutenganisha mpenzi wangu. Ingawa wanafiki wanasema mengi sana. Wale ukiona kuna penzi lako unaingiliwa na wanafiki, unatuma message kama hii, una send hapo. Lakini pia turudi tena kuna application yetu. Tukienda kwenye msamaha. Hichi ni kitu muhimu zaidi wale wapenzi ambao mapenzi yao yanataka kutoweka kwa sababu ya kosa fulani waliofanya. Hapa kuna messages za msamaha hizi. Hizi messages zitakusaidia wewe kuomba msamaha kwa mpenzi wako na kukuelewa vizuri. Message ya kwanza ipo inasema hivi: nimezunguka pande zote za Tanzania, macho nikaangaza kumsaka mrembo wa kumkabidhi yangu nafsi na kulila tunda lake kwa nafasi, huku nikimpa mahaba yangu ya dhati, na sikuwahi kuhisi kama wewe. Yes, hapo inaendelea tena. Lakini pia kuna nyingine, sijui nikuelekeze namna gani uelewe yaliyonijia moyoni, kwani kila nikifikiriapo kwa kila nifikiriapo kwa nini una walakini na hutaki kuniamini kama wewe peke yako ndio ninayekupenda. Baba yangu makini. Umeona, yani kuna message fulani hivi ambazo wewe zitakuwezesha demu kumchukua tu, yani wewe kuomba tu namba alafu kisha mwambia zeni neno tu moja nakupenda, akawa anajivuruga vuruga, subiria nikupe jibu sijui nini. Anza na hizi. Hii lakini kwa wale wa msamaha kuna nyingine nasema hivi: kama safari tumeianza, kama chakula sinto kusanza, kama nyumba wewe kibaraza, na kama ukingo wewe kiambaza. Umeona eh? Umeona maneno fulani hivi. Upepo wangu wa kupuliza wewe kutokana na joto kali, usijaribu kwa kuvaa sweta ukapunguza ukali, ninachotaka mimi ni kuwa na wewe, naomba unielewe. Umeona? Kwa wale kuna message imeingia hapa. Kwa wale ambao sasa mpenzi wako unamuona na yupo karibu na wewe lakini anavaa masweta na unamwambia neno kama hili, afu zeni wewe mwenyewe tu utamuona kanyooka. Sasa kuna nyingine hii hapa, mpenzi huwa unanipagawisha, Unapo yes, toka wewe. Huwa unanipagawisha unapo nipumulia pumzi masikioni. Nasikia la niliandika upendo wako kwangu kwenye majani, ng'ombe akala, nikaandika kwenye jiwe, mvua ikafuta, lakini nimeandika moyoni, sijui yes hivyo. Lakini pia kuna SMS nyingine tena hapa. Kuna SMS nyingine inasema ucheshi. Ucheshi, hebu tuende hapo kuna ucheshi. Ehe. Yaani zipo SMS nyingi sana. Hapa ipo hivi. Ulipo, ngoja nianzie mwisho. Kama ningeweza kubadili herufi, ningekuwa yangu na yako kuwa pamoja. Umeona? Yaani kama angeweza kubadilisha jina lake, basi angeweka jina lake na la mwenza wake likawa pamoja, na akawa kitu anaitwa yote yani. Ehe. Penzi linaweza kuelezwa kwa namna nyingi. Namna moja ni juayo ni kumtumia mapenzi haya mtu asomaye message hii. Umeona? Yaani huo ni ucheshi tu, yani ile kuongea sana yani. Lakini pia kuna utani. Yes, nadhani mpaka hapo utakuwa umenipata. Hizi ngoja nisome utani ya mwisho. Je, uko tayari kuokoa maisha yangu? Umeona? Nina huzuni moyoni, sijui kwa kuwa siku hizi sikuoni, naishia kukuota ndotoni. Hivi kweli nipo kwako moyoni na hivi kweli nipo kwako moyoni nakupenda. Basi hizo ni message ambazo zitakuwa zinampagawisha mpenzi wako, mwenza wako, mke wako. Leo nimekuja kufundisha kitu hichi hapa. Mimi naitwa Teacher Sauti ya Sifa kama kawaida. Lakini pia nipende tu kusema kwamba hakikisha una subscribe channel hii. Pia unaendelea kufuatilia video zangu mbalimbali ambazo ziko hapa YouTube. Pia like, toa na comment. Nadhani umejifunza leo jinsi ya kutuma message tamu sana za kimapenzi ambazo mpenzi wako au mwenza wako hatakuheshimu, hatakupenda, hatakujali, yani hatakuona wewe wa thamani kupitia simu yako ya mkononi. Nadhani utakuwa umeelewa application hiyo utakuwa umeelewa kabisa. Kumbuka tu kwamba hii hapa ni Teacher Sauti ya Sifa, mambo yasiyowezekana nafanya yawezekane. Hakikisha tu unabonyeza neno lililoandikwa subscribe ili kuwa kwanza kupata video. Lakini pia nikukumbushe tu kwamba ipo huduma ambayo inaendelea ya mtandao wa bure. Unaweza kunicheki pale katika group langu la timu SSTV Sauti ya Sifa, ukaandika neno niunge, ukatuma neno niunge kwenda simu namba hizi hapa 0757736498. Sitorudia kwa sababu content hiyo nilitoa, kuna watu walidharau hawaja subscribe, kuna watu bado wanaendelea kupata mafunzo, wanaendelea kupata tuseme faida kupitia mtandao huo, wanaendelea kuingia Facebook, YouTube, WhatsApp, TikTok bure kabisa kupitia muunganisho huu ambao niliwaunga. Asante sana kwa kuangalia video hii mwanzo mpaka mwisho. Nikutakie tu utazamaji mwema video zingine, au nikutakie siku njema. Bye.
Baba dagire, baba baba, baba dagire, baba baba, baba.